Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa ni makao makuu ya wilaya ya Kisarawe, tukiwa katika ofisi za mkuu wa wilaya, ambapo mkuu wa wilaya leo anatoa zawadi ambazo zimetolewa kwa hisani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kusherekea sikukuu hizi za mwaka mpya kwa makundi mbalimbali ambayo yamefika hapa, makundi maalum, na wameweza kupata vitu mbalimbali. Lakini kabla ya kupata vitu mbalimbali basi Mheshimiwa Petro Magoti ambaye ni mkuu wa wilaya hii alizungumza haya.
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 ni siku ya mwisho ya kufungua mwaka, ya kumaliza mwaka, na ni siku ya mwisho ili kuamkia mwaka mwingine kesho. Kama tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa na utaratibu katika maisha yake yote kuhakikisha kwamba anagusa maisha ambao ni watu wa chini na wenye mahitaji ya hali ya juu. Kama tunavyojua kwamba tunaenda kusherekea sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 Januari 2025. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimpendeza na kaona inafaa kwamba sherehe ya kesho asherekee na makundi maalum kutoka wilaya ya Kisarawe. Makundi hayo ni ya watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu, wazee kuanzia miaka 75 na kuendelea, lakini pili, mama wajane. Unajua mtu aliyezoea kuishi na mwenzie miguu minne, baadaye akabaki peke yake na familia, kipato kimeyumba. Mheshimiwa Rais akaona hawa mama wanahitaji nao angalau washike mkono. Lakini si hivyo tu, watu wenye ulemavu kama mlivyoona hapa, nao Mheshimiwa Rais amewagusa. Lakini vile kwa uwakilishi viongozi wa dini umeona nao wameshika. Mheshimiwa Rais ametoa, kama mnavyojua kwamba inapofika sikukuu vitu huwa vinapanda bei. Sasa hivi ukienda kuulizia kilo ya nyama ni shilingi 14,000 kilo moja. Sasa familia zetu sisi tunaishi bibi, babu, mjukuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alileta ng'ombe hapa wa kutosha, tumechinja, tumegawa, kila mtu hajapata chini ya kilo 5. Lakini tumewapa mchele, tumewapa mafuta ya kupikia, tumewapatia sukari, tumewapatia unga, tumewapatia sabuni. Kesho watu, sio kwamba watu huwa waogi, lakini kesho angalau mtu aoge ang'ae kabisa apendeze, unashika mwaka mpya. Namuona mzee Pakacha anacheka sana hapo. Ana uhakika leo mzee Pakacha hivyo vitu viende nyumbani, sio nyumba ndogo. Umeoa? Huyu ni mzee wetu, ni mzee maarufu hapa Kisarawe. Yeye amesema ameoa nani? Chakapu. Tumetoa na mafuta ya kura, ameona hapa kuna lita 5. Na haya mafuta sasa hivi imepanda bei. Lita 5 mtu anaweza akapikia wiki nzima, unaunga mpaka unaweza ukaunga ukala mdomo unakuwa mambo ya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki alichokifanya. Kuwa na pesa ni jambo lingine, kutoa ni jambo jingine. Sio kwamba Mheshimiwa Rais ana hela nyingi, hapana. Ni ile moyo wake alivyo nao yeye. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye kuthamini. Na nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa na utaratibu anapofanya ziara mikoani na wilayani, amekuwa akikutana na wazee na kula nao chakula cha jioni. Sasa kwa hii sikukuu mara nyingi ni muda mzuri sana wa familia kukaa wakakutana, mkajadiliana. Mheshimiwa Rais ameona kwa hii siku maalum ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, basi hawa wenzetu wakae na familia zao waweze kula, kusherekea, kufurahia mwaka. Lakini haya yote ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita. Na Mheshimiwa Rais akiwa anaelekea kusherehekea miaka yake 4 tokea amekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni mama ambaye kila mtu anafurahia uwepo wake, kila mtu anafurahia uongozi wake. Wanasema mnyonge muoneeni haki yake mpeni.
Na mimi niwaombe sana wazee wangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Sana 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 sana. Kila wakati amekuwa akisisitiza tuwahudumieni, tuwasikilize, tutatue changamoto zenu. Nyie ni mashahidi wazee wangu. Mama wajane ni washahidi na watu wenye ulemavu. Tumekuwa tukifanya kampeni, tumefanya ziara kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, tarafa kwa tarafa, tawi kwa tawi, na tutaendelea kuwatumikia masaa 24. Yote tunayofanya ni maelekezo yake Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani? Yeye alipewa nchi nzima, lakini kampendeza na akawiwa kwamba akatupatia sehemu ya ardhi ya eneo lake la kiutawala. Mimi pamoja na kuu viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, ametupa hii eneo kwa ajili ya kuwahudumieni ninyi, kuhakikisha mnapata kila kinachostahili. Na yale ambayo yako nje ya uwezo wetu tumekuwa tukimuomba. Kama sasa hivi tumemwambia Mheshimiwa Rais, tunaomba tusaidie mchele. Mnaona kareta hapa mchele, kila mtu amepigwa hapa kilo 10 10. Unaona kila mtu kwa wawakilishi wa makundi yenu, na hivyo vitu msiende kuuza, nendeni msherekee mule na familia. Kabla ya kura msali mumwombee rais, na baada ya kura mnashukuru mnamwombea rais, ili hata tukienda Pasaka anaweza akaleta zaidi tukimuomba msherekee. Lakini baada ya kusema hayo, nimshukuru Mheshimiwa mkurugenzi wetu, kaimu mkurugenzi halmashauri ya Kisarawe, nimshukuru Mheshimiwa Dasi, dadangu Sara, mwenyekiti wetu wa halmashauri Bwana Kizwezwe, kamati ya ulinzi na usalama imekuwa ikifanya kazi kubwa sana na nzuri. Utulivu na amani uliopo hapa Kisarawe ni pamoja na kazi nzuri wanaoifanya. Lakini pili, jeshi letu la polisi wilaya ya Kisarawe wanafanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na kuu, na mimi kama mwenyekiti ninawapongeza sana sana sana. Haya yote ni kutokana na kazi nzuri wanaifanya. Nyewe wazee mkiona amani iliyopo na utulivu, na hawa watu wa vyombo hawalali, tuendelee kuwapa ushirikiano, kuwapenda na kuwasaidia.
Mtazamaji, hivi ndivyo ilivyokuwa siku ya leo hapa wilayani Kisarawe ambapo watu wamekabidhiwa baadhi ya zawadi ambazo zimekuwa zikitoka kwa Mheshimiwa Rais. Pengine mimi sina la ziada, niseme asante sana. Tuendelee kusherekea pamoja na kuendelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Asante kwa crew nzima.